Ni furaha kubwa leo hii hapa kutangaza uzinduzi wa msimu mpya wa kazi. CFM tuna misimu mitatu. Msimu wa kwanza unaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, na msimu wa pili unaanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9, na wa mwisho unaanza mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Msimu wa kwanza kazi yetu moja tu, tunahubiri watu kuweza kuanza upya na kuwapa maudhui ambayo yanakupa nguvu ya kuweza kuanza upya. Na kwenye msimu huu wa pili kwa sasa hivi, mwaka jana uliitwa Kazi Kazi, mwaka huu tumeupa jina la Kaza Kaza, na sio kaza ya kinyonge, yani ile oya kaza mwana. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hivi tunaamini msikilizaji wetu, rafiki yetu, mtu uliyetuchagua, umefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuumba jambo ama kufanya jambo kwa mwanzo na limefikia hatua fulani, na sasa hivi kuna juhudi ambayo inahitajika ili uweze kufikia yale malengo ambayo umejiwekea. Sasa bila kukaza, mshikaji wangu, utafeli. Na ndio maana sasa hivi kwenye huu msimu wa pili jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hivi tunakupa maudhui yatakayokusababishia kuweza kuongeza mwendo, kukaza, kuwa na juhudi, kuwa na uvumilivu, na mwisho wa siku uweze kupata ile taji ya kile ambacho unakitafutia. Sasa nisipoteze muda mwingi. Vitu viwili tunaenda kufanya leo. Tunaenda kufanya uzinduzi wa msimu, lakini pia tunaenda kufanya uzinduzi wa bidhaa yetu nyingine ya pili, na si nyingine, hii hapa inaitwa Mpunga Mnene.
Sasa leo jamani, siku muhimu sana kwetu, na leo kazi niliyopewa ni kukaribisha tu mgeni rasmi ili tuendelee na uzinduzi, lakini kuna vitu viwili tu nataka niviongee. Kwanza, wakati tuna hii ndoto ya kuja Dodoma na kuanzisha kituo cha habari, tulikuwa na maswali mengi sana kwa wadau. Wengi waliuliza kwa nini Dodoma, na wengine walijua labda kwa sababu ni makao makuu, kwa sababu ndio serikali iko hapa. Lakini leo naomba niwaambie, hatukuja Dodoma kwa sababu ni makao makuu, hatukuja Dodoma kwa sababu ya kutoa burudani, hatukuja Dodoma kwa sababu ya kuleta habari na kufanya hizi kazi kama za radio nyingine. Tumekuja Dodoma kuweka tofauti, tumekuja Dodoma kuweka alama. CFM ndo radio ya kwanza ambayo wenyewe wanasema iko ahead of time. Tunafanya kwanza, wengine wanaiga. Kwa muda mrefu tumekuwa na mambo mengi mazuri, tumefanya mambo ya kijamii. Nadhani mnafuata vipindi na mimi wananipigia simu kila mara, tunaomba namba ya waziri wa maji, waziri wa elimu, waziri wa afya. Zinafika namba, tunafanya kazi. Lakini tukajiuliza, haya masuala ya kijamii sawa, unaweza ukawa na maji, ukawa na umeme, ukawa na shule nzuri, afya njema, lakini mfuko umetoboka, si ndio? Sasa sisi kama radio namba moja ya ubunifu tukasema tumemaliza mambo ya kijamii, tukae chini tuje na kitu kipya cha kiuchumi. Kwa hiyo tunachokizindua leo, sitaongea sana, nadhani mengine ataongelea wakati wa uzinduzi, ni kuhakikisha kwamba mtu wa Dodoma, mtu wa Singida, mtu wa Iringa, mfuko umekaa vizuri. Mnene ni ubunifu, na labda tuniseme kuna vitu kama vitatu mezani, muda sio mwafaka, lakini katika huu msimu mpya ambao tunazindua Kaza, kuna mambo makubwa mawili yanakuja mbele.
Kwa kutuletea mpunga mnene ambao unalenga kutukomboa kiuchumi kwa maeneo yote ambayo mkurugenzi ameyataja ni Dodoma, Singida na Iringa, nadhani na sehemu ya Morogoro. Na kama tulivyosikia, mtaendelea kuextend mpaka maeneo ya Mbeya, Morogoro na Singida yote na Mwanza. Ndugu wadau wenzangu, tukila mpunga si tunashiba? Tukiupiga mwingi tunashiba zaidi. Sasa fikiria hivi, tunaupiga mwingi alafu mnene. Kwa hiyo ni neema imekuja. Na wasihi tushiriki kikamilifu. Huwezi kujua bahati yako ilikuwa siku gani, lakini mifuko yetu iweze kujaa. Asanteni sana.